This is BMTV online channel.
E bwana, hii ni exclusive interview na leo tumeweza kumtembelea Oscar Oscar, mchambuzi mkubwa sana EFM pamoja na ETV. Kuna vitu vingi sana waga anachambua kuhusiana na mpira wa Tanzania, lakini pamoja na nje. Lakini jamaa niliambiwa kuna historia fulani alipitia wakati wewe huijui. Wewe unaona kwamba tu ameanza kuchambua, unaona Oscar Oscar mtu mkubwa, lakini watu wanapitia mbali sana. Blaza, mambo vipi?
E bana, poa, nakuaje mzee?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Uko vizuri?
Mambo safi?
Kama kawaida.
Karibu sana.
E bwana, nasikia kuna kipindi ulishia kupitia Azam.
Nimepita Azam, yes, na nakumbuka ni kipindi ambacho Azam walitoka kutoa ubingwa kwa mara yao ya pekee Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na kocha Joseph Omogi. Nilikuwa nimepewa nafasi ya kuwa afisa wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi behind, huwezi kuniona, lakini nilikuwa naiendesha mitandao ya kijamii ya Azam Football Club kuanzia Instagram account, Facebook pamoja na maeneo mengine ambayo wanatumia kama social media platform kwa upande wa kwao. Kwa hiyo nilifanya nao kazi.
Mara baada ya kutoka pale sasa, connection gani ambayo ilitumika mpaka kupata kazi EFM na kuja kuwa mchambuzi mkubwa sana kwa upande wa Tanzania? Kwangu mimi nakupa nafasi hiyo. Wewe ni moja ya mchambuzi ambaye mkubwa sana, na kuna vitu ambavyo, kuna madini fulani ambapo nikikusikiliza au mtu mwingine akimsikiliza anajua kabisa kuna vitu nimepata kwa Oscar Oscar.
Namna ambavyo nimekuja EFM, kulikuwa kuna kaka mmoja anaitwa Israeli Saria, yuko London lakini ni Mtanzania, ni kaka yangu ambaye nilikuwa na chat naye kila siku. Sasa nakumbuka siku moja nilikuwa natoka kwa rafiki zangu wanafanya kazi wako Mkwajuni pale, kina Dawson Kalinju, na ni watu ambao walikuwa washikaji zangu, yani kila siku pale ndio maeneo ya kwangu. Sasa walikuwa wananipush mara nyingi sana, bana, kuna redio mpya imeanzishwa inaitwa EFM, nenda kajaribishe kwenda kuomba kazi pale, mtafute Maulid Kitenge na nini. Sasa by then nilikuwa naona kuna ugumu, yani mwenyewe nilikuwa nahofia nikimvaa Maulid Kitenge nitaenda kumueleza kitu gani. Kwa hiyo ni kama nikawa naogopa kwenda kumvaa Maulid moja kwa moja. Sasa nakumbuka kuna siku nilikuwa niko kwenye daladala na natoka Mkwajuni naelekea nyumbani nilikuwa nakaa na kazini wangu. Kuna eneo moja Mbezi Beach hapo linaitwa Bondeni, ndio tulikuwa tunaishi naye. Sasa wakati niko kwenye daladala nikawa namsikia Maulid Kitenge, by then yuko EFM, ana muinterview Israeli Saria kwenye kipindi cha eSports jioni. Nilivyosikia Saria anaongea na Maulid nikasema, ah, kumbe Saria ana connection na Maulid. Sasa mimi Saria na mudu, ngoja nimtafute. Yaani Maulid yuko Tanzania, lakini nilimtafuta mtu ambaye yuko London anisaidie kuweza kuniconnect na Maulid.
Connection.
Nikampigia simu akaniambia hakuna neno, hii tutaifanya. Sasa kesho yake nilikuwa nasafiri na naelekea Dodoma. Unajua watoto wangu mimi wako Dodoma, wanaishi na mama yao kule. Kwa hiyo nikaenda Dodoma. Wakati niko Dodoma, Saria nikaongea naye tena, nikamwambia bana nisaidie bana mimi nimpate Maulid, mimi nataka kwenda EFM. Akaniambia nipe dakika 2. Baadaye akarudi tena kwangu akaniambia bana nimeshaongea na Maulid, kesho wewe nenda EFM pale jioni ataenda kukupokea. By then mimi niko Dodoma, kwa hiyo kesho yake nikasafiri. Nimeshuka Ubungo na basi nikaja moja kwa moja EFM.
Mpaka EFM.
Nilipofika nikakuta kipindi kiko kinaendelea, nikafika kwa mlinzi akaniambia msubiri Maulid, akimaliza kipindi atashuka chini. Baadaye akashuka Maulid. Nikaongea naye akaniambia, ah, ndio wewe umetumwa na Israel Saria? Yes. Akaniambia bana, Saria akaniambia wewe unafanya michezo muda mrefu sana, umewahi kufanya pia na BBC, walikuwa wanakutumia tempo kwenda kufanya analysis na vitu kama hivyo, lakini mimi niomba niwe mkweli, mimi sijawahi kukuona, sijawahi kukusikia wala sijawahi kukusoma popote. Lakini redio ipo na redio mpya, mabosi wote wanasikiliza. Njoo uanze, kwa sababu by then hatukuwa na Sports HQ, tulikuwa na eSports peke yake jioni, Sports HQ ilikuwa haijaanza.
Ilikuwa sports peke yake jioni.
Kwa akaniambia wewe njoo kila siku, mabosi wakusikie, baada ya hapo wenyewe watafanya maamuzi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaanza kesho yake kuja on air. Siku ya kwanza tumefanya, alivyonipa nafasi, tulivyotoka chini baada ya kumaliza kipindi akaniambia safi, unajua yani mimi nimekusikiliza, unajua yani. Sasa wewe usikate tamaa, wewe njoo kila siku hapa tu tunafanya kipindi. Kwa hiyo nikafanya wiki mbili mfululizo EFM. Kumbuka ilikuwa mwezi Januari miaka 5 hivi iliyopita. Basi baada ya kufanya mfululizo kwenye wiki mbili, nikamuuliza Maulid, vipi bwana, mabosi wanasema bana wanasikiliza, wanasema bana una uwezo mzuri, wanakukubali yani nani.
Bali
Sasa baada ya wiki mbili kupita nikasema, ah, mbona sasa hawaniti mezani tumalizane yani, kwa sababu sikuwa nalipwa. Nilikuwa nakuja na nauli yangu na narudi pia na nauli yangu, sikuwa nalipwa kitu chochote.
Alafu unakuta unaondoka usiku.
Naondoka usiku. By then nikasema sasa hii itawezekanaje? Yaani mimi nitawezaje kuwa nafanya kazi alafu silipo? Baada ya wiki mbili Nikaitwa ofisini. Yaani wakati mimi nilikuwa naanza sasa kujiuliza maswali namuuliza Maulid, nadhani taarifa zikawafikia. Kwa hiyo wakaniita ofisini, nikasaini mkataba wa kwanza na baada ya hapo maisha mengine yakaendelea.
Okay, tunaona historia yako kwa kawaida unajua ni ndefu, afu mtu mwingine anaweza akakaa akamwona Oscar Oscar, bana huyu jamaa kama ametusua tu, amekaa tu ametusua hivi na hivi, lakini kwa kitu alichokisikia moja kwa moja inakuwa ni historia nzuri sana. Mara baada sasa ya kufanya na EFM na ETV tumeona amefanya vitu vikubwa sana na umeweza kuchambua vitu vingi sana. Safari ya wewe kutoka katika upande wa EFM na kuweza labda kwenda mpaka nje kwenda kuchambua kwenye DStv, michuano mikubwa, mipira ya nje, hii nayo ilikuwa vipi kwako wewe? Ilikuwa ni mchongo wa EFM au baada ya kufanya vizuri au huyu jamaa naye alihusika wa nje kuweza kutafuta connection
Haikuwa mchongo wa EFM na haikuwa mchongo wa watu wengine wote wa nje, kwa sababu wale jamaa wa SuperSport wakati wanahitaji kupata watangazaji na wachambuzi kutoka Tanzania, walikuwa wana orodha ya watangazaji wakubwa ambao wanafanya vizuri, wamekuwa wakitangaza mpira pia kwa muda mrefu sana, na mimi sikuwa sehemu ya ile orodha kwa sababu kumbuke mimi nilipata ile deal ya SuperSport mapema zaidi, sikuwa hata nimesogea sogea, kwa sababu nadhani ulikuwa ni mwaka wangu wa kwanza wa kufanya kazi EFM. Kwa hiyo mimi nilipata mapema zaidi. Aliyenifanya nipate kirahisi alikuwa ni Maulid Kitenge, kwa sababu wale jamaa walimpigia simu, na ukumbuke Tanzania wakati wanataka kuifanya sasa Swahili kuwa permanent kwenye ligi kuu nchini England, kwanza hawakuanza na England, walianza na La Liga, na by then walianza na Maulid Kitenge kama mtu wa kwanza kutoka Tanzania. By then SuperSport walikuwa na kampuni ambayo ilikuwa ina operate ikiwa Nairobi pale nchini Kenya. Kwa hiyo wakampigia simu Maulid, wakamtajia orodha ya watu ambao wao wamefanya tafiti, wanawaona kama ndio watangazaji bora na wachambuzi bora kwenye nchi yetu hapa. Kumtajia ile orodha Maulid, jina langu mimi halikuwemo. Maulid akasema yes, hawa ni watangazaji wazuri, akarecommend wale watu wanafanya vizuri kama ambavyo wao wali shortlist. Baada ya hapo akapropose pia jina langu, akawaambia yuko mtu mwingine pia anaitwa Oscar Oscar, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Kwa hiyo mimi sikuwepo kwenye orodha kabisa. Kwa hiyo Maulid alipropose jina langu. Na ukumbuke akipropose jina si tayari unapata kazi, kwa sababu alipropose jina ili niitwe kwenye interview.
kwenye interview?
Umeona? Basi baada ya hapo, kwa sababu walimwamini yeye na wakampa orodha ya majina ambao wao walikuwa nayo, akayapitisha akasema yes, hawa ni wataalamu wa soka hapa. Alichokifanya yeye ni kupropose tu jina langu liwe miongoni mwa yale majina ambayo yameitwa kwa ajili ya interview. Baada ya hapo mimi nikaitwa kwenye interview. Akaambia ah, basi safi, tunaomba namba zake na nini, akawapa namba zangu, wakanipigia simu. Bado tunakuhitaji kwa ajili ya interview, tutakuja Tanzania. Wakanitajia tarehe na muda, inatakiwa niende nikaattend interview. Nikaenda kwenye interview, bahati nzuri sikumwangusha kwa sababu nilienda kwenye interview na nikafaulu interview. Baada ya hapo interview ya mezani, wakataka kuanza kutesti sauti. Kwa hiyo lazima watesti sauti, waangalie sijui huyu mtu ni photogenic wa kuweza kumpeleka kwenye visual na vitu vingine vyote. Kwa hiyo wakajiridhisha, wakaniomba clips za kazi ambazo niliwahi kufanya nikiwa na BBC nikapeleka. Wakaniomba kazi za magazeti ambazo nimewahi kufanya, nimeandika mimi magazeti mengi hapa Tanzania, nikapeleka. Wakaniomba kazi ambazo nimewahi kufanya EFM, kila kitu ambacho niliwahi kufanya ambacho kiko connected na utangazaji wa michezo nika attach. Baadaye wakaenda waka review tena, baadaye wakanipa ajira. Kwa hiyo nilipata kwenye mazingira hayo. Sikupata kwa sababu nilikuwa mkubwa, hapana, ni kwa sababu nilipata mtu ambaye alinipropose kwa mara ya kwanza, lakini pia nilivyoenda kwenye interview pia nilikuwa na uelewa wa kile ambacho wao walikuwa wanakitaka. That's why wakaweza kunipa ajira.
Ai bwana, big up sana. Sasa mara baada ya mtu kama Maulidi kuweza kukusaidia, kuna baadhi ya vitu ameweza kusupport sana, kuweza kukuita EFM, lakini pia akaweza kukupa mchongo, akaweza kuchambua dunia nzima watu wanamtambua Oscar Oscar kwa sababu kama ukiweka kwenye channel kuna kuswitch kwenye Kiingereza pamoja na Kiswahili. Akiweka kwenye Kiswahili mtu anakusikiza Oscar Oscar ambaye unasikika katika kipindi cha eSports. Kuondoka kwa Maulidi kwako wewe ilikujengea taswira gani? Uliamini kwamba naweza nikafanya bila Maulidi, lakini au Maulidi alikukaa kichwani kwako kwa sababu kusema alinitoa katika stage fulani, alikuwepo katika stage hii lakini ameondoka. Haikukushusha kikazi?
Kuondoka kwa Maulid Kitenge EFM, mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwa muda mrefu kama ambavyo umezungumza, mtu ambaye amechangia pia naweza kusema kwa zaidi ya 90% kwenye kunikuza karibu kwenye kila kitu. Haikuwa kitu rahisi. Yani Ni moja kati ya vitu vigumu ambavyo niliwahi kuvipitia, lakini wakati mwingine lazima uheshimu, ni mazingira ya kazi. Tunafanya kazi ili kuweza kusogeza maisha yetu mbele. Kikazi ilinisumbua kwa sababu yule sio tu mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, alikuwa ni kaka yangu, nilikuwa na maisha naye mengi sana ya nje ya kazi ambayo tulikuwa tunayafanya. Kwa hiyo ili ni affect kwa kiasi kikubwa sana, lakini nadhani kama kuna kitu kizuri ni moyo mzuri pia alionao Maulid Kitenge mwenyewe. Bado ameendelea kuwa rafiki yangu, ameendelea kuwa kaka yangu. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunavizungumza kwa sasa. Kwa hiyo kilichokuja kuwa tofauti ni kwamba tu yeye anafanya kazi kwa sasa kwenye kampuni nyingine na mimi nafanya kazi kwenye kampuni nyingine, lakini maisha yetu mengine yote yako kama kawaida. Tunakutana every time tunataka kukutana na siku mbili zilizopita tulikuwa kwenye dinner pamoja.
Niliona picha ile alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Utakumbuka wiki iliyopita pia alikuwa na birthday. Nimekwenda mpaka kwenye kampuni ambayo anafanyia kazi, nimekwenda ofisini, nimeenda kumtakia heri, nimempelekea keki. Amefanya event nyumbani na familia ya kwake, ya familia tu, akiwa na watoto wake. Ameniita nyumbani, nilikuwepo pia nyumbani kwake. Kwa hiyo maisha yetu mengine yote ya nje ya ofisi yamebakia kawaida, lakini ime ni affect. Unajua wakati mwingine unafanya kazi na mtu ambaye mnajuana, yani wanasema kwenye mpira kwamba kuna muda mtu anaweza akafanya anticipation, yani akapiga pasi hata kisogoni huko anajua kuna mtu anakuja kupita huko nyuma.
Kuna mtu anakuja.
Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo kwenye kazi yanaleta effects, lakini maisha lazima yaendelee, na wakati mwingine zinapojitokeza challenge kama hizo zinachangia pia kuweza kukukuza, kwa sababu ni kama mtoto ambaye siku zote amekuwa kwa wazazi wake, sio? Lakini nafika time mzazi labda hata Mwenyezi Mungu anamchukua. Akiondoka baba, akiondoka mama, haimaanishi kwamba maisha yanakomea hapo.
Lazima endelee.
Unatafuta njia nyingine za kuendelea kukua, lakini haina maana pia kwamba haukuwa affected na kuondoka kwa mtu. Kwa hiyo kuondoka kwake Maulid is big, Maulid ni mkubwa, yani sio tu kwa mimi ambaye alikuwa rafiki yangu na mtu ambaye nafanya naye kazi, kwa mtu yoyote ambaye amewahi kuishi naye kwenye michezo hapa Tanzania. Ukizungumza ndo kama Messi wa utangazaji wa michezo hapa Tanzania kwenye kizazi hiki. Yani there's no way unaweza kumkwepa Maulid Kitenge. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana, kuwa naye unajifunza vitu vingi vya ndani ya kazi na nje ya kazi. Ni mtu ambaye ana watu wengi ambao wako nje ambao ana wa influence kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna effect kubwa, lakini kwa sababu mahusiano yamebaki, urafiki umebaki, maisha yanaendelea.
Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.